Sema amina, ubarikiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kuna namna hukuingia katika mipango ya Mungu, uliingia katika mipango yake. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa leo nataka twende kule kwenye vyanzo. Haleluya. Nataka turudi kule kwenye vyanzo. Sema amina. Ukifanikiwa kuondoa kule kwenye vyanzo, ni rahisi kupata permanent solution ya maisha yako. Wanagoma kusema amina. Sema amina sana. Sema kila chanzo cha shida, kila chanzo cha matatizo, Yesu nisaidie leo kiondoke. Wengine tu wanaona matokeo ya yale magonjwa, lakini vyanzo hawajui ni nini. Inaweza kuwa ugonjwa huo alishaumwaga bibi wa bibi. Inawezekana kufilisika huko alishafilisikaga babu wa babu, ikawaacha watu wa pale katikati ya mji wako. Sasa leo na wewe sema vyanzo vya mateso leo vinaondoka kwenye maisha yako. Na leo tutamtazama mtu anayeitwa Ruben. Geukia neighbor mwambie Ruben. Geukia mwingine mwambie Ruben. Mwambie leo kitaeleweka. Sema amina sana. Tusome Mwanzo. Tusome kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 49 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wake wa kwanza hadi wa 4 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sikiliza kwa makini. Twende.
Yakobo akawaita wanawe
Nisikilize vizuri. Yakobo akawaita watoto wake
akasema, kusanyikeni
akasema, kusanyikeni watoto wangu
ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Mstari wa pili, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo,
msikilizeni Israeli baba yenu.
msikilizeni Israeli baba yenu.
Mstari wa tatu, Reuben, u mzaliwa wangu wa kwanza,
Ruben, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Ruben, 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 huu mzaliwa wangu wa kwanza. Geukia neighbor mwambie sikiliza uone vyanzo vya shida. Ruben, Mungu baba yake anamsifu. Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Sikiliza uliokuwa mzaliwa wa kwanza katika hii nyumba. Sikiliza sana. Endelea.
Umewapita wengine kwa ukuu
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
na kwa nguvu. Mstari wa 4 na wa mwisho, umeruka mpaka kama maji.
Wangapi wanajua maji jinsi yakipita? Bwana Yesu asaidie sana. Umeshawahi kuona maji yakipita mahali yanavunja mpaka ukuta? Haleluya. Unasikia maneno hayo anamwambia. Umesikiliza neno hilo anamwambia. Endelea.
Umeruka mpaka kama maji.
Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu.
Basi usiwe na ukuu,
Sikiliza hapo, anarudi tena anamwambia usiwe na ukuu.
kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako
Unasikia? Kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako
ukakitia unajisi.
ukakitia unajisi.
Alikipandia kitanda changu.
Alikipandia kitanda changu.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe sana. Unielewe. Lakini utafikia form 4 na chuo, watakupiga na mimba za kichawi, wanaua kila kitu, watakuacha. Utafika na chuo, watakupeleka kwenye kikundi cha wavuta bangi na elimu yako itaharibikia pale pale. Watakuacha, utaingia kazini na watakupeleka kwenye ulevi, utaona matokeo. Kuna watu wananielewa jambo hapa? Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa nisikilize, ukisoma hii mistari kwa makini, ilikuwa ni usia, yani ni maneno yenye usia ya mwisho ya Yakobo alikuwa anayaongea. Haleluya.
Atusaidie sana. Yakobo anayaongea. Bwana Yesu asaidie sana. Yule mtoto alipokuwa anakuwa, automatically alikuwa anafanya vitu kwa ukubwa na kwa ubora kuliko wale watoto wengine, kwa sababu tayari kuna hicho kitu Mungu alimtengenezea. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anafanya, si kwamba wengine walikuwa hawafanyi pale nyumbani, walikuwa wanavyo, lakini yeye alikuwa anafanya kwa ubora na kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa zaidi. Haleluya! Watu wanaofanya vitu wameumbiwa wanavyo, huwa hawashindanagi. Haleluya! Kuna watu wananielewa, ila wanapokuwa wanavifanya watu wanaweza wakafikiri kuwa wanahangaika au wanatumia nguvu kuvifanya, lakini kwao huwa inakuwa ni kawaida sana, kwa sababu tayari kuna hiyo neema ndani yao. Ongeza mikono yako kwa Yesu. Chapa chapa mikono yako kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu na kukitambua na kutambua, nataka ukikamate mapema leo hicho kitu chako. Anagoma tu kusema amina. Nataka ushike mapema leo kabla mwaka hujaisha hiyo nafasi yako. Haleluya. Huyu Yakobo, huyu Rubeni, tambua ni uwezo aliyokuwa ndani ya huyu mtoto wa Yakobo, wa nani? Wa Rubeni. Ndio uwezo aliokuwa nao. Na baba yake akimwangalia anamuona na huo uwezo. Na hata wewe mahali ulipo, kuna mahali unaonekana una uwezo, unaitwa kwenye interview na wanaona kabisa huyo hata hatuhitaji kuzungumza naye sana. Wakikuangalia wanakiona hicho kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Hawahitaji hata kukupa maswali mengi sana. Wanakupa mawili alafu wanakuambia wewe pita, umepita. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa vizuri. Umepita. Wewe subiria tu. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Baba yake anasema huyu mtoto ana ukuu. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaweza wakawa katikati yetu, lakini ndani yao tayari wamebeba ukuu. Haleluya. Na huu ukuu sio lazima mpaka mtu apate nafasi. Haleluya. Sema amina, barikiwe sana. Huu ukuu sio mpaka mtu apate nafasi ili aonekane au ili aonekanike. Na huu ukuu, lakini hiyo nafasi inakuja kwa sababu tayari ndani yake amebebeshwa huo ukuu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hapa tulipo tayari kuna watu wamebebeshwa ukuu wa biashara, ukuu wa udaktari, ukuu wa mfanyakazi bora. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukuu wa ufamasia. Sema amina, ubarikiwe sana. Hapa katikati yetu tayari kuna watu ndani yao kuna ukuu wa ile project. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndani yao kuna hivyo vitu. Yakobo asema nina watoto wengi, lakini una kitu cha tofauti kilichoko ndani yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wote wanafanya kazi kampuni moja, wote wanafanya biashara moja, wote wanakaa sehemu moja, pamoja na kukaa sehemu moja, pamoja na kufanya ofisi moja, lakini wewe una kitu cha tofauti. Pamoja umesoma chuo kimoja na pamoja umesomea masomo yanayofanana na cheo ni kile kile, ila nikikuangalia wewe Ruben una kitu cha tofauti. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa hapa, wanagoma kusema amina kule kwa makuhani, hawasemagi amina. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Pamoja umeenda university, pamoja wote katika hii familia wamepitia chuo kikuu, UDOM, wanatambulika. Haleluya. Na wameajiriwa kwa namna moja, lakini nikikuangalia Ruben una ukuu ndani yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna marafiki wanapigana na maisha yako ili kuondoa ile baraka yako, ila hawana sababu yoyote, ila ni roho za wivu, ila ni roho za fitina, ila ni roho za chuki, ila ni roho Zitatoka leo, zitaangamia. Hawa watu wanaotaka ukuu wako usiendelee wanapiga ile ndoa kwa sababu hao hawana ndoa. Wanasema kuna watu ambao wamepewa magonjwa sio kwa sababu ya kuwaua, ili wasiondoke kwenye ile eneo la biashara. Mzaliwa wake wa kwanza, kwa sababu alipata sababu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukanielewa, ukakitia unajisi, ulipanda kitanda changu. Kumbuka, ukuu hakutamkiwa na baba yake. Amen. Ni kitu ambacho aliumbiwa ndani, ni kitu ambacho Mungu alikiweka. Bwana Yesu atusaidie. Usiogope mtu anayekwambia hutafanikiwa kama hana sababu na wewe. Maneno haya yatawarudia watoto wake. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa sababu mwenye kufanikisha ni Yesu Kristo aliye hai. Yeye ni nani akwambia hutafanikiwa? Usilotaka jambo likutokee wewe, usitake limtokee mwenzako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unashangaa huyu jamaa hafanikiwi, alafu yeye mwenyewe haelewi tatizo limetokea wapi. Wakati mimi ninajiona kabisa huu ni uwezo wangu na kila kitu, kwa nini tena sijapita katika haya mazingira? Kwamba destiny yako kuanzia leo inaharibika. Utakuwa unaona maono, utakuwa unaota ndoto, watu watakuwa wanakupenda, wanatamani kukuweka hapo unapotakiwa uwepo, lakini hakuna atakayefanikiwa kukuweka, ila mioyo yao inatamani ukae. Wanakuja marafiki, wanakuja mabesti umesoma nao, wana uwezo mkubwa, wana makampuni makubwa, wakikuangalia unateseka mtaani, alafu wanakuambia mbona wewe hukutakiwa uwe hivyo? Sema amina, ubarikiwe sana. Mbona wewe hukutakiwa hivyo? Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanakuambia tutakusaidia, tutakusaidia, tutakusaidia. Ukiwaangalia ni watu ambao tayari wana uwezo, na wewe ulijua kabisa hawa mimi nina uwezo zaidi yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini kwa wakati ukikutana nao wanakushangaa, halafu wewe uelewi ni nini kilichokuzuia. Watakwambia kuanzia leo, kesho nipigie simu, kuna nafasi nataka nikuweke. Watatokea watatu hata wanne, lakini baada ya hapo hakuna kinachotokea tena. Hata ukiwatafuta wanaiangalia simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu hutakiwi kuwa mkuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mifano mingi hapa, wengi kuna ambao tumesoma nao, wengine walikuwa ni mambumbumbu kabisa darasani, hawajui kuandika a, na wengine wametoka wao ni jina lao tu, anajua tu kuandika jina lake tena la mwanzo la baba yake kabisa, na mmemcheka, lakini ukikutana naye sasa hivi ndio tajiri mkubwa sana. Ongeza tena mikono yako. Lakini wewe uliokuwa wa kwanza huna chochote, yani umkaribii. Na unapokutana naye sasa, Bwana Yesu atusaidie sana, unatamani upite kulia upite kushoto, na ndio anakuita. Na wakati anakuita, kwa sababu fedha inaongea na Kiingereza alikuwa akijui, na wewe ndio ulikijua, unakutana naye anakuambia how are you my friend. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo Yesu anisaidie. Ongeza mikono yako kabisa. Ndio maana kuna watu hata wapewe connection vipi, lakini vitu havitokei. Unaweza ukanielewa? Utapewa ahadi, na wanaotoa hizo ahadi wanamaanisha kabisa, yani ndani ya mioyo yao wanakupa ahadi, tena ni wabaya na contact zote anakuelekeza mpaka mahali pa kufikia anakuelekeza, lakini mwisho wa siku vitu havitokei. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wa namna hiyo hapa. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kuna kitu katika ulimwengu wa roho Kina bloku hivyo vitu visitokee. Ndio. Yaani vipo. Mwisho wa siku tu utapita tu, utaona tu unapita. Mwisho wa siku tu unapita tu, unakutana na marafiki zako. Mimi technician, nilikuwa technician bwana. Mimi nimesomea mambo fulani. Sasa umesomea mambo fulani, matokeo yako wapi? Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kujisemea tu, mimi acha tu, nina vitu mimi. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukiangalia mazungumzo yake na jinsi alivyo na maisha anayoishi ni tofauti kabisa. Sikiliza, wewe ni mtu wa namna hiyo, uko hapa, kuna ukuu umeondolewa. Leo Mungu atapiga adui wa ndani. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize, unaota vitu vikubwa lakini maisha yako yanaendelea kuwa mabaya. Kuna watu wananielewa hapa? Yaani wanaota vitu vikubwa sana lakini maisha yao yanaendelea kuwa mabaya. Sikiliza, Yakobo akamwambia ni kweli umeumbiwa hivyo vitu, nakwambia kitu kimoja, ninaondoa huo ukuu ndani yako. Ngoja uone namna ambavyo, sikiliza, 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 nisomee. Fungua kile kitabu cha Isaya, naenda kumalizia, tuingie kwenye maombi. Kile kitabu cha Isaya cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari ule wa 6. Nisikilize, nisikilize wakati anaitafuta. Nisikilize. Ikafika kipindi Musa naye, Musa anataka kutoa baraka. Haleluya. Na Musa alipokuwa anataka kutoa baraka, akaita watu, na mmoja ya mtu aliyemwita ni Reubeni. Sasa utaona kitu ambacho Musa anakisema. Sema amina, ubarikiwe. Huyu Musa anasimama anasema Reubeni asife, anatakiwa kuendelea kuishi, lakini siishii hapo, kuna kitu nakiongezea. Anasema lakini watu wake na wawe wachache. Ukielewa hii sentensi, kuna kitu kingine kibaya zaidi Musa anakitamka kwenye maisha ya Reubeni. Anasema, nisikilize, Reubeni hautakufa. Yani kitu ambacho utajisifia nacho na kitu ambacho utakuwa nacho ni uhai tu, lakini kwenye maisha yako hakutakuwa na ongezeko. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Anamwambia kwenye maisha yako huwezi kuwa na ongezeko. Bwana Yesu, kwa sababu gani? Tayari kuna ukuu ulishaondolewa na baba yake. Nisikilize mtu wa Mungu, na mahali tunatakiwa kwenda kushughulika sana siku ya leo. Neno hili leo litawaponya wengi sana katika mazingira haya leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Namwambia, lakini katika maisha yako ongezeko halitakuwepo, hautakufa, ila ni umri utasogea, lakini hakuna kitu kitaongezeka kwenye maisha yako. Hayo ni matamko mengine ya hatari kabisa. Musa, Bwana Yesu asaidie sana. Anaeleza Ruben. Soma pale, soma pale, soma pale. Soma pale.
Samahani baba, naomba urudie.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari ule wa 6.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 33 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache.
Amina.
Hatukuzuii kusoma. Si unaona kama nani? Kama huyu ana akili nyingi sana. Yaani hivi vitu ni halisia kabisa. Halisia kabisa. Shetani aliona kitu kikubwa kwake. Huyu jamaa walimtega, walimuumiza. Waliona kitu kikubwa sana kwake wakati anazaliwa. Bwana Yesu asaidie sana. Akawa ni mwanafunzi mzuri sana. Bwana Yesu asaidie sana.
Watu ni wabaya. Leo lazima turudishe mateso juu yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisikilize, nisikilize. Akawa ni mtoto ambaye plani zake ni kubwa sana, lakini shetani aliwatega. Walizaliwa mapacha, mapacha watatu. Shetani haogopi wanaoomba, huwa anaogopa wanaoomba akiona matokeo yale wanayapata. Unaweza ukanielewa vizuri? Sema amina, ubariki sana. Ukiona una matokeo, anakuona umeanza kuwa mtu hatari kwenye maisha yako. Kuna watu tupo hapa, maisha tunayoishi ni kwa sababu ya matamko yaliyokwisha tamkwa kwenye koo zetu. Haleluya, sema amina. Kuna matamko yalitamkwa kwenye ukoo yakasema hautakuwa, hakuna kwenye ukoo atakayekuwa na hela za kusaidia wenzake, atakuwa na hela za kula tu. Haleluya. Hakuna kwenye ukoo ambaye atakuwa na hela ya kuweka akiba, atakuwa anapata hela ya matumizi tu, ila ya akiba hawezi kuwa nayo. Na wengi tunaishi hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hayo ni matamko yalishatamkwa katika ule ukoo, yalishatamkwa katika ile familia. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa nini? Kwa maana hiyo wameondolewa ule ukuu. Haleluya. Na hata watakao kuwepo kwenye ile familia wakawa na uwezo, hawatakaa watokee wawapushi wenzao kwa viwango ya kwamba na wao watafanikiwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaweza wakaomba msaada, ikawa ni vita kubwa ndani ya familia. Bwana Yesu asaidie sana. Utaongea naye maneno mengine yote, ila ukimwambia ninahitaji unisaidie kiasi fulani, vita inainuka pale pale. Hao watu si tupo hapa jamani? Kwa nini? Kwa sababu kuna ukuu umeondolewa ndani yako. Kuna watu wako hapa tunapozungumza sasa hivi, wao hawatakiwi kumiliki chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Hawatakosa hela ya kula, na katika hela ya kula watakaoipata haitazidi 10,000. Ndio utafutaji wake, na hataipata kirahisi, ataipata kwa jasho sana. Na ikiongezeka akapata 20,000, vita inaingia kwenye nyumba. Aidha mtoto. Bwana Yesu asaidie sana. Ana tatizo, ile 10,000 ikaondoka, akabakia na ile ile 10 ya kula. Na desturi yake yeye hawezagi kulipa umeme kwa wakati mpaka asukumwe sana. Bwana Yesu asaidie sana. Na wakati mwingine sio hana hiyo 10,000 ya kulipa, ila anasema ni ya kula. Unaweza ukanielewa? Na wengine wako hapa wakionekana kwa watu wanaonekana ni watu wakubwa sana, ni watu wenye uwezo sana, ni watu wenye mafanikio kwao, lakini na watu wanawatokea kuomba misaada kwao. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wakijiangalia kwa uhalisia wao hawana chochote. Sikiliza, mtu wa namna hiyo Mungu amemuumbia ukuu sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa leo kuna watu wanahitajika hapa, Mungu arudishe nafasi zao. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake. Tusome tumalizie haya maandiko 34 mpaka 38, wakati umesimama tusome.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 14 na mstari wake wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amina.
Tusome tena. Tusome kitabu cha Mathayo kwa haraka haraka.
Nitasoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi wa 39 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
34 mpaka 38.
34 mpaka 38 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na Na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndiyo. Sema amina sana.